Jamani, sisi tuko hapa umri tofauti tofauti, na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu anaokoa watu wa umri tofauti tofauti, katuokoa, katusaidia.
Sawa. Naam, ndio. Ni kweli.
Na tuko na bibi yetu hapa anaitwa Rebecca Tujobe, mdada wa Yesu.
Naam. Eh.
Ukiona makuni haya nyuma yetu haya, basi yeye huwa anatupikia sana chakula, tena chakula ambacho hata mabinti wa siku hizi hawawezi
Basi.
Ah,
kupika.
Mimi hapa siwezi.
hatuwezi,
Mpaka mimi
Siwezi.
hatuwezi,
hatuwezi kukaangiza kama anavyokaangiza yeye.
Kwa kweli.
Lakini tuko hapa tuzungumze nini?
Naam.
Tuko hapa tunataka tuzungumze kwamba hivi kwa nini wanawake siku hizi wakienda kanisani huwa hawalii? Yaani hawaombi ile kwa machungu, kwa kulia, kwamba labda kwa sababu kulia kuna maana kwamba nimeshindwa, hiki peke yangu siwezi, nahitaji msaada.
Naam. Naam. Ndio.
Lakini kuna watu pia wanasema eti hey, mbona mnalia sana kanisani? Mi siwezi sana. Mungu mmeshakorofishana naye, mna mizambi sana, ndio maana mnalia. Sasa nikusomee kwanza kifungu fulani hapa.
Ndio.
Mmekosana na Mungu, nyie mmetenda dhambi gani mpaka mnalia kanisani siku zote? Munalia, mnalia. Haya, nikusomee Yeremia sura ya 9 mstari wa nianzie wa 17 angalau.
Ndio. Naam.
Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji.
Aha. Eh.
Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana,
Naam.
ndio
kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu.
ni kweli.
20 anasema, lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mukawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia.
Ndio. Kuomboleza. Mm.
Mukawafundishe binti zenu kuomboleza. Sasa Tujobe, au wewe unalia kwa sababu ni mzee? Hebu niambie.
Hey, mimi nalia nakumbuka Mungu aliyonitendea. Nakumbuka Mungu aliyonitendea huko nyuma, ndio naona machozi yanatoka peke yake hata kama sijaanza kuomba, kwa sababu nakumbuka amenitendea makuu. Amenitendea makuu sana.
Na wazee mnakumbuka Tujobe?
Ha?
Na wazee mnakumbuka?
Hey, tena.
Wanasema eti wazee hawana kumbukumbu.
Hey, tunakumbuka sana sana, sio kidogo. Unakumbuka Mungu mpaka kafanya hivi, mi nimekuwa nani?
Naam.
Nimefanya nini mbele za Mungu?
Kweli.
Eh?
Wewe una miaka mingapi Tujobe hapo?
70.
Ha?
Hey,
Kweli?
Eh.
70.
70 ndo unakumbuka?
Hey, nakumbuka tena, nakumbuka sana sana.
Kwa sababu
Naona Mungu hapa sijui alinipenda toka tumboni mwa mama yangu. Kwa nini yote yale ya nyuma alinitendea makuu ambapo nilikuwa simjui.
kweli.
Lakini alinitendea, ndio nakumbuka sasa, utafikia ametenda jana. Eh.
Ndo yanayokuuliza kwamba Mungu umenionaje hivi?
Ndio yanayoniliza sana kusema mi nilikuwa nani mpaka kanisaidia hivi?
Ndio.
Nilifanya nini mbele zake? Maana mimi sifai kwa lolote mbele za Mungu. Eh.
Sasa watu nakwambia unalia nini? Hata we mzee unakumbuka nini? Mimi nimekutana na wazee masharobaro. Yaani wao kazi yao ni kulembua, ngozi imeshasinyaa yote imeisha.
Ehe.
Afadhali hata bibi yetu huyu Mungu
Bado
Ah, yuko
kairudisha, umeona
kabisa.
ndundururu, mbona bibi miaka
ngozi yake nzuri kabisa.
Nzuri.
70 hakuna ngozi inayoonekana kwamba ni mzee.
Ngumu miaka 70.
Lakini wako wabibi wanashindana huko mtaani.
Sana, sio kidogo sana.
Sketi fupi na.
Hata ukimwambia bibi anachukia. Mi nimewaona wengi, nasema Mungu, nikiwaangalia nasema Mungu asante.
Eh, kweli.
Na mimi ningekuwa kama hawa wanavyozunguka.
Eh,
Hasa ukienda Mapogoro unaweza ukalia.
Kwenu huko?
Taona kabibi kama mimi kamejichubua, sasa nyama ziko hivi. Kamejichubua. Anasema kaka, wajukuu zake anasema kaka.
eh,
Mwe.
Hapana. Hilo nikikumbuka naliaga sana hilo.
Dunia ndo hii. Ndio maana tuwapate wapi wanawake
Kabisa. Sana.
wanawake wanaojua Naam.
wanaojua kuomboleza, ili angalau wakilia wanaume nao wafikiri kutubu, wafikie kumrejea Mungu kwamba yani kama nalia na huyu basi Mungu nisamee.
Ndio. Naam. Naam.
Eh, eh, eh.
Lakini sasa imekuwa ni shida kabisa, kienda kanisani ni mwendo wa Kujifuta.
Poda. Saizi mama tunatembeaga.
Umesemaje bibi?
Nimesema hivi wanapaka tu poda. Sasa akilia anaona tunachora huko.
Tunachola, tunachora.
Ndio maana tuchozi tukitaka kutoka nafutia huko huko na kakitambaa.
Anafanya
Anafanya hivi na kakitambaa
Ili
Poda ni ya
ili
sitoe michirizi.
muhimu.
yasichore usoni. Poda ile atapata wapi nyingine? Kanisani.
si wanasema wanakuwa wanatembea nayo kwenye mikoba.
Saizi lakini napo mama huwa wanaogopa wakati ule wanapolia kwamba kuna kijana na kijana anatakiwa muangalie.
Anatembea sasa mpaka toke nje saa ngapi?
Sasa akianza kulia yule kijana atamuona ni mbaya. Kwa ndo unajikuta tu unaita Yesu, Yesu, Yesu. Hata hutaki kuharibu sura.
Kweli?
Eh.
Ehe, dada hapa ni dada Agata huyu.
Mimi hapa
Huyu mdada alikuwa analiaga sana mbele za Mungu. Sana, sio kidogo.
mpaka leo hii
Wakati binti alikuwa analia sana na ameolewa analia sana.
nalia.
We unalialia nini yani?
Nalia kwa sababu ya vile Mungu alivyonisaidia.
Ongeza sauti dada.
Ninalia sana kwa sababu ya vile Mungu alivyonisaidia. Nakumbuka mengi sana kwamba mimi nilikuwa ni mtu ambaye sifai kabisa.
Kwanza umejichubua?
Sijawahi jichubua. Sijajichubua ndo ni
Wanaulizaga hivyo kwamba eti
kwa kweli.
Waliojichubua wanaonekana mabaka huko.
Hapana, sijajichubua watu wa Mungu. Mi nalia sana kwa sababu nakumbuka mengi ambayo Mungu amenisaidia kwayo. Hasa mama unavyosema zamani pale wakati sijaolewa bado nilikuwa nalia. Japo mimi nilikuwa sijijui kama nalia, ila wengine kama hivyo ulivyokuwa unaniona kwamba nilikuwa nalia. Mfano kipindi kile sijaolewa nilikuwa nalia sana kwa sababu nilikuwa na marafiki zangu kama wawili hivi ambao nilikuwa Bennett nao kabisa, yani nyumbani anakuja na mimi naenda kwao kabla sijaokoka.
Mimi nilikuwa nakuona. Kimbizane kidogo, dakika zimeshakuisha.
Amina, amina. Kwao nakumbuka vile ambavyo wao walipotelea sehemu, alafu mimi Mungu akaninusuru katika yale mazingira. Nilikuwa nikifika kanisani nalia sana, nasema Mungu, mimi ni nani hata uniokoe? Kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja nikamwambia, ndugu, mbona kila mtu anasema kwamba anatembea na wewe? Ni kweli au la? Kwa sababu wanasema kwamba ukitembea na mwizi na wewe utakuwa mwizi. Mimi sitaki hiyo sifa ninayoisikia, kwa sababu nilivumilia, nilishindwa kwamba nisimuulize. Akaniambia, ndugu, ni kweli wote hao waliosema natembea nao. Kwa nini unafanya hivyo? Anasema naogopa kuwakataa. Kasema, ndugu, kuanzia leo mimi basi hauwezi kuwa rafiki yangu, samahani kwa hilo.
Rafiki bye.
Kwa nilivyookoka nikikumbuka maisha yale ambayo tulikuwa tunaishi na yule binti, baadaye akapotelea kwa namna ile, nikawa nalia sana, nasema Mungu asante kwa kunisaidia. Lakini bado hata sasa nalia kwa sababu Mungu bado hajaniacha.
Yako mazingira mengi ambayo Mungu amekusaidia sana.
Ndio, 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 ndio.
Dada Besi, unasemaje dakika chache pale?
Mimi namshukuru Mungu, ni kweli mimi siwezi kusema moja kwa moja naliaga, ila huwa nalia kutokana na nikiangalia mazingira mengi.
Imesema wako wapi wanawake wawaite binti zao ili wajifunze kuomboleza.
Yani hapo basi wewe umenikamata kwa sababu mamangu ni mmoja ya watu ambao huwa ananisimamia.
Ehe.
Yaani akiniona tu mahali nimepiga chenga, aidha anashughulika na vitu ambavyo sio wakati wake, basi huwa ananivuta hata kwa kunibadilishia sura kwamba kwenye nenda kanisani, nenda kwenye maombi hivi tu.
Kaombe.
Leo ametoka kuniuliza, wewe mbona umekaa auliagi saizi mara kwa mara kanisani? Sasa ni kwa nini? Labda niseme ni sababu za kijinga ambazo mimi mwenyewe nazitafutia ufumbuzi. Yaani siwezi kusema kwamba kuna sababu ya muhimu sana, ila natafuta kile kitu ambacho mama ananielekeza niweze nikakifanyie kazi. Mimi sina poda ambayo huwa natamani, hapana, yani hata sina mpenzi ambaye huwa
Amna, amna, amna. Hata nyusi wala hata ujanani.
mimi huwa natamaniki kijana ionage sura yangu ni mbaya mbaya, na ndio maana kuna wakati wingu likishuka basi naharibu sura, naita Mungu kwa sauti kubwa ili tu nionekane mbaya kabisa, kwa sababu sitamani kufikirika kwenye akili ya kijana yoyote.
Ina maana kule kulia kwako sio kwamba tunalia kwa mfano mabinti asilimia kubwa wanalia pale wanapoombea wachumba.
Mama mimi nashangaa.
Pale ndo unakuta
Yaani hapo tu.
mpaka wanaanguka.
Hapa nasema Mungu niguse angalau nipate sasa.
Mpaka wanaanguka. Nini? Mchumba.
Mchumba.
Wewe sasa kwani uliliage wachumba?
Mama, mimi najua ukitaka kuolewa ni kanuni. Ni kanuni ambayo ni rahisi kabisa, yani ni rahisi kuifuata ili kufikia kwenye hiyo hatua. Na ukifuata kanuni, wengi wanaoombewa mama, ndoa zao zinavunjika.
Na ni kweli?
Wengi wanaoliaga makanisani ndoa zao zinavunjika. Lakini wanaoliliaga wachumba, lakini mama hata wewe mwenyewe tu ulikuwa unasema wewe ulikuwa hujawahi kuombea mchumba.
Wanaolilia nini? Mimi siwezi.
Hapana.
Lakini wewe ndoa yako mpaka kesho inastawi.
Mpaka leo siwezi.
Kwa hiyo kuomba kwa Mungu sio kwamba Mungu atakupa ili una matabia machafu, hatakupa kitu chema, ila atakupa kitu kinachoendana na wewe.
Hawezi. Hawezi. Kinachoendana na wewe.
Ila ukiishi kwa mikakati mizuri, ukiongezea na Mungu ndani yake, basi Maisha yanakuwa ni rahisi sana.
Alafu sio dhambi kuolewa. Yaani sisi hatusemi usiolewe au usiombee.
Sio dhambi. Ah, hapana.
Sio dhambi. Wanalilia nini?
Mm.
Wanalilia kitu gani?
Je, wachumba?
Wanalilia wachumba?
Hapana.
Kwa sababu siku hizi unajua mtu anakuambia pokea.
Mm.
Pokea.
Yaani unazimizidi
Hadi wabibi wanaomba kuolewa.
Wapo mpaka unatembea kilabuni, unafuata nini kilabuni wewe mzee? Unataka kuolewa sasa hawakutaki.
Si wanaenda kunani bibi, wanaenda kunywa pombe.
Kufanya nini? Ha?
Wanaenda tu kunywa pombe.
Ukinywa pombe utafanya nini kijaa kichwani utafanya nini?
kwa kweli, kwa kweli.
Mbibi anatafuta usingizi alale.
Ha?
Anatafuta usingizi alale.
Eh.
Ah, we, unapoenda kilabuni yani unatafuta kuolewa.
Aya, kuna watu mbibi kanisani nao wanatafuta kuolewa.
Wanao
Kuna watu kanisani wabibi wanaotafuta kuolewa.
wamo kanisani wanaotafuta kuolewa, basi wana mapepo. Kama mimi naweza nikatafuta kuolewa.
Eh.
Basi wana mapepo, wana mapepo we. Ana hamu gani ya kuolewa kama mimi?
Kwa kweli.
Ana mapepo,
Wako?
Ila wapo kwenye makanisa mengine bibi, wapo.
sio mzima eh, kama mimi
Sio ndo hivyo wanajilemba, wanajichubua ili na huku vijana watu waone kanisani.
eh.
Wazee wako barabarani hao.
Kama unajiremba basi jirembe kwa Yesu akuone Yesu, lakini sio mwanadamu.
Eh. Kabisa.
Mimi nimeshuhudia kuna kwa sababu kuanzia miaka 50 mimi siamini kuolewa. Yaani kuanzia miaka 40 niseme.
Ndio.
40 kwa wengine ni michache sana, lakini nisogeze tena 50.
Ya kwako. Naam.
Mm.
Niseme tu kuanzia miaka 50 kama ulishafiwa utake kuolewa tena,
Mm. Mm.
Eh.
angalau mwanaume yeye anaweza kaoa.
Naam.
Lakini mwanamke wewe miaka 50 kwanza unakuta wanasumbuana kwenye ndoa.
Miaka 50.
Unatoka unaenda kuolewa na mtu mwingine miaka 50.
Mama, hata miaka 50 ni mingi sana. Kwanza 40 tu.
Unaacha
Na kwa 40, 50 na naenda kuolewa.
50 ya 50 na mimi nimeshuhudia 50 na mtu anafunga harusi.
Anaenda kuolewa tena.
Sasa kama we miaka 50 na utaolewa kwa sababu ya kujipendekeza hapa na pale, hao watoto wengine hawa mabinti binti. Ndio maana wanasema hakuna mwanaume mwaminifu, wote tujitumbukize humo humo.
Mwe.
Lakini sasa tunakuja na mada gani jamani?
Mm.
Tunasema hivi, lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake,
Mm.
Ndio.
na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza.
Mm. Ndio.
Amen.
Na ndio maana mimi nikikaa na
Eh,
Mm.
Betha hapa huwa lazima niseme, dada, nini kinakufanya uwaze sana ushindwe kumshukuru Mungu sana alivyokuokoa?
sana. Kwa nini?
Amen.
Kwa kweli.
Kwa sababu kama ni Mungu katuokoa, katusaidia.
Sana mama, sana.
Sana mama.
Katusaidia sana.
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 Sasa
Ndio maana hata hapa watu naweza ukalengeza machozi, ukitafakari nyuma unajisahau kuwa niko pa watu.
Kweli sana.
Umewaza nyuma ya nyuma yote mpaka leo unasema nimefanya nini kwa Mungu mpaka kaniacha hivi,
Nimefanya nini kweli?
Mm.
mpaka niko hivi,
Mm.
Ndio.
nimefanya nini, nimetenda nini mbele za Mungu?
Kwa kumbe tunafikiri ya kufikiri
Ndio.
Naam.
kwamba tufanye nini ili tumrudishie Mungu shukrani.
Kabisa.
Unatoa sadaka unakuta haitoshi.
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 Unajaribu sijui kujivingirisha haitoshi.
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 Unajaribu kufanya hivi.
Haitoshi.
Haitoshi.
Lakini anasema hata Waebrania 5:7, yeye katika siku zake alimtolea maombi na dua pamoja na kulia sana.
Eh, yeye awezaye kumwokoa. Naulia sana. Eh.
Mm.
Kumbe yani ili mpaka aweze kutusaidia na kulia kumo
Ndio.
Kumo.
na kuomboleza kumo.
Ndio.
Ndio.
Kumbe kuomboleza ni kuhitaji msaada, kutaka msaada kwamba
Ni kweli.
Mm.
waweza kusaidika.
Ndio.
Kama mimi nilikuwa naliaga binti, nilikuwa nalia,
Mm.
Mm.
nimekuja nimeolewa nalia
Nalia.
Unalia.
Mm.
tena, nimelia kati na maisha mazuri. Mimi sio kama nilikuwa nalia mateso kwenye ndoa.
Ah, ah. Hey, mama.
Hujawahi tena.
Mateso kwenye ndoa hata sijawahi, siteseki na sijawahi kuteseka.
Mm. Amen. Amen.
Na nilikuwa nikitaka hela yoyote napewa, na chochote napewa,
Amen.
Ndio.
naweza nikala kitu chochote. Lakini nikifika kanisani nalia sana.
Nachokitaka. Nalia.
Sio kwa sababu nimeolewa na mwanaume mwenye hela. Nilimkuta mwanaume hana hela kabisa, alikuwaga na hela sana,
Ndio.
Mm.
lakini baada ya imani kuanza imani alichekechwa vizuri akafilisika kabisa. Kwa nilimkuta hana hela kabisa, lakini nikajikuta tu kabisa vile tu anavyoishi na mimi kwa amani, hatuna hela,
Naam. Naam.
Ndio.
lakini vile anavyonifundisha mambo ya kimungu
Mm.
Ndio.
nikajikuta nalia sana.
Amen.
Baadaye tumeendelea nalia sana mpaka hali hii imekuja kutukuta hivi,
Mm.
Ndio.
bado nalia sana.
Amen.
Mm.
Kwa hiyo hakuna wakati niliyopumzika. Nitakuja kupumzika siku Mimi nikija kufanana na Mungu, kwa sababu nasema ninyi ndinyi miungu.
Naam. Ni miungu.
Ndio.
Kwa kama siku nitabadilika kabisa kabisa, nikafanana na andiko kabisa kabisa la watakatifu walioko duniani, hao ndo walio bora.
Kuwa Mungu. Ndio.
Ndio.
Hapo nitakuwa naelea tu. We Dabeta, mimi nakuuliza tena, mbona uliagiliagi?
Mama, niseme mara nyingi huwa nasema huwa natafuta kufanya ibada na kujipanga.
Ingawaje hata kama ulii, mambo unayoyafanya, matokeo unayoyafanya yana akisi huyu mtu analia.
Mm. Mm. Mm.
Yaani yanaonyesha, kwa sababu mabadiliko yako wewe, kuna mtu anaweza kaa analia kanisani lakini ana mitabia mibaya.
Ndio. Yuko vile.
Analia lakini ana matabia mabaya.
Ndio.
Ni kweli.
Hatumsemi huyo. Lakini wewe tumeona hata kama haulilii ovyo ovyo, lakini kuna mambo tunayaona, mabadiliko tunayaona kabisa kwamba huyu mtoto kuna mambo anataka yabadilike, ama anaumiza kichwa anataka yabadilike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii naoji tu ili kuwapandikiza na mabinti wengine
Ndio.
Amen.
wajue namna gani waweza kuishi.
Amen.
Ndio. Mimi huwa mama natamani sana, lakini kama ulivyosema kwamba kuna vitu ambavyo naweza nikafanikisha, huwa natamani navyo visinichukulie nafasi kabisa. Kwa sababu mfano tosha kwangu ni wewe. Wewe kuna vitu vingi, yani vingi, una mzigo mkubwa kabisa kabisa kuliko mimi. Yani hata naweza nikasema sistahili hata kushika gauni lako kabisa kwa sababu ya mambo unayoyafanikisha, lakini wewe kwenye maombi huwa unalia, huwa unalia sana, ila mimi pamoja na mambo machache ni kweli nafanikisha ni machache, lakini huwa natafuta kusema Mungu hapana, nisaidie.
Sana sana unafarikisha.
Nikikaa ibadani pamoja na vitu ambavyo nitavifanikisha, hivyo vitu vinipe kushukuru kwa machozi, aidha vinipe kulia kutafuta msaada wa kuviweza
Sana.
Amen.
kiurahisi zaidi. Kwa nipo kwenye mchakato na natafuta sana kwa namna yoyote.
Amen.
Kweli kama sisi tunalia kwa kumshukuru Mungu mpaka nikafika miaka hii.
Kabisa bibi. Kweli.
Miaka 70 bibi.
Wangapi wanatembelea mgongo umepinda,
Wewe ni
Kweli una
lakini mi
kadada.
nguvu.
nimenyoka, nimenyoka tu.
Na nguvu zako zote.
Ah, namshukuru sana Mungu.
Masufuria unatoa wewe mwenyewe.
Yaani bibi
Kweli
Anatoa bibi
mimi nakushangaa sana.
nalia.
Jamani. Mnaweza amini kama ni bibi wa miaka 70, ngozi haijakunjika hata kidogo.
miaka 70. Mama ipo tu sawa na ya kwangu.
Hey,
Mwe, kweli kabisa.
Kweli, ona. Ipo tu sawa na
haijakunjika kweli.
Sasa ndio hapo wache kulia, ndio unalia.
eti labda mtofautishe, mimi sioni utofauti
Kwani
Wala
kweli.
umetenda jambo gani kwa Mungu mpaka akakuacha hivi?
Kweli.
Hey, hapo mimi sibanduki.
Mwe, angalia bibi wa watu nyie. Ona.
wengine wangekuwa
Miaka 70 ingekuwa hivi.
wabibi wengine wa miaka 50 ambao ndo hao wanahangaika na wanaume au na vipodozi, ngozi zimevutika, shingo hii nyama nyama inacheza.
Wapo
Inavutika.
Lakini bibi yetu hapa yuko ndundururu kabisa, ngozi imenyoka kabisa.
Ya, mimi niko ndundururu.
Wewe ni bibi.
Ndio niache kulia hapo.
Eh,
sana.
Mi hapo siji kuacha kulia mpaka nakufa.
Kweli.
amen, amen.
Kwanza ukilia sana kwa Mungu unakuwa mzuri.
Amen.
Kweli sana mama. Sana.
Nafikiri niliwasimuliaga kwamba nilivyokuwa binti nilikuwa nikiona sura imeshabadilika imekuwa mbaya mbaya, nilikuwa naenda kwenye mti.
Ni kweli. Ndio. Kwenye mti. Nataka nikauone huo mti.
Ndio.
Nikikaa huko utauona.
Nita
Nikikaa huko naanza kulia kujaribu, bwana bwana hii. Nikishajaribu sana, alafu nakuta narudi na amani kabisa moyoni, alafu na sura inakunjuka inakuwa vizuri.
Mm. Amen.
Nafikiri Agata ni shahidi.
Ah, kweli mama, kweli hadi mti na ufahamu.
Huyu tumekuwa naye toka akiwa mdogo, mimi nakafahamu kabisa, naye hata mimi kabla sijaolewa ananifahamu
Ndio.
Nafahamu.
kabisa.
Ndio
Tuko Sande ananifahamu kabisa, mpaka nimekuwa ananifahamu kabisa.
ni kweli.
Kwa hiyo alinifahamu hata nilivyokuwa na mashavu makubwa. Wewe unakumbuka?
Ndio mama, nakumbuka,
Yaani nilikuwa na mashavu makubwa kabisa. Na likichwa ambalo yani alieleweki, ubonge ubonge usio na maana.
nakumbuka kweli, kweli kabisa.
Lakini saizi anaona kabisa kasura kamechongoka.
Kasura kwanza, wakisema kwamba tuchukue ile picha ya zamani, mfano ile ambayo umevaa kasuti fulani hivi mama, umesuka nywele tatu, tuchukue ile picha tulete hapa
Na ni tofauti.
Alafu
tuseme ndo wewe,
Wanakataa.
niliazima kwa Tina.
tunakataa.
Suti.
Aha. Mtu anakataa anasema sio huyu, kwa sababu unene aliyokuwa nao pale ni wa kuvimba, sio unene, ni wa kuvimba.
Sio.
Lakini unaona Mungu alivyo mwema, saa hizi
Sana.
Kabadilisha.
amembadilisha kabisa, sio yule wa zamani.
Kabisa.
Wewe unapaka mafuta gani?
Mimi napaka Verox 5,000.
Shingapi?
Ni kopo ila lipo hivi
Mimi napaka soft carrot.
La mwaka mzima.
likubwa. Ili mimi nimenunua kwa sababu ya ukubwa linisukuma.
Soft carrot.
Aha. Mwe.
Soft carrot. We nini?
Napaka hiyo hiyo Verox mama, kopo kubwa linakaa
Verox.
Bibi
mwaka mzima lakini.
Linakaa mwaka.
Napaka na nini tu ya 1500 yale wana.
au unajichubua?
Soft carrot.
Yapo ya 1500 yako mama Ebeneza huko.
Bye.